Kadi nyekundu iliyotoka katika mchezo wa Namungo na Simba ambayo imezua taharuki nyingi sana. Tumeona vioja vya Yanga na Singida, sasa watu wamehamia kwenye vihoja vya Simba na Namungo.
Mimi sijaona vioja vya Simba na Namungo. Hebu kidogo nifafanulie ili niseme kwenye Namungo na Simba kulikuwa kuna kioja kipi?
Kadi nyekundu ile ndio watu ile washangaza.
Sasa ile kadi nyekundu, kabla hatujapata uhakika, watu wote tumeanza kujaji na kushambulia kwa sababu mwamuzi ndio anayeona kuliko sisi pale. Na sisi tulikuwa tunatarajia, tunategemea kuona kupitia Azam TV. Bahati mbaya hakukuwa kuna engo nzuri ya kutuonyesha. Vipi tunajaji yule mwamuzi amekosea? Kwa sababu kama hatujui kadi ameitoa kwa nini, lakini pia hatujui kwamba kwa sababu sisi hatujaona. Sasa sisi ambao hatujaona, mbona tumeanza kujaji na kuanza kulalamika kabla hatujajua kwamba ametoa kadi kwa sababu gani? Bahati mbaya sana waamuzi hawahojiwi, lakini taarifa mimi nilizozipata kwamba anasema yule kampiga Ateba. Kwa na mimi nimebaki kwenye sehemu ambayo kweli nimejaribu zile engo za Azam, kuna moja nimeona kwamba inakuwa shared kama anampiga hivi, lakini sasa unajua haiko clear. Nashindwa kusema mchezaji alimpiga, lakini sina uhakika mchezaji hajampiga. Kwa hiyo mwamuzi ambaye amempa kadi ndio anaweza akatuhakikishia. Mchezaji amesema hajafanya chochote, lakini kawaida ya mwizi gani anasema mimi nimeiba.
Hajampata.
Kwa hiyo mimi sioni kituko chochote kwenye ile mechi. Labda uniambie wewe kingine ulichokiona.
Na hapo hapo kama umeelezea vizuri, lakini watu wanasema kama kweli alimpiga, alikuwa ndani ya penalty area, kwa nini hakutoa sasa penalty?
Nafikiri ni kutoelewa. Ile foul ya mfano umsukume mtu unatoa penalty. Mfano kama watu wameshikana, wameangushana, si mtu anaweza kampa yellow card afu akasema ipigwe kona tena, si ndio? Kwamba mimi nawaonya msifanyiane vurugu. Kwa hiyo ile haikuwa ni foul ya kusababisha, kwa sababu ile haikuwa move. Ingekuwa kwenye move anakwenda anakimbia kamkata, sawa, si ndio? Lakini ile watu wamesimama, mpira haujapigwa, na kama unakumbuka mwamuzi alikwenda kuwaonya. Na ndio maana wakati mpira unapigwa macho yake alikuwa ameelekeza kwao, kwa sababu walikuwa wakiendelea kufanya vile. Kwa hiyo unajua tusimhukumu mwamuzi. Ndio maana mimi nimesema hivi, sikuona vizuri, siwezi kuona kama mwamuzi amepatia. Kwa hiyo lakini siwezi nikasema mwamuzi kama amekosea kwa sababu sijaona. Lakini wale ambao hawajaona kama mwamuzi amekosea ndio hao hao tena wanamlaumu mwamuzi na wao hawana uhakika. Kwa hiyo nafikiri ni jambo baya sana. Hata tukisema tumemsikiliza Mkombozi, nani kamsikiliza mwamuzi? Hatuna. Kwa hiyo sioni kituko chochote kwenye mechi ya Simba. Nimeuliza watu, labda niwaulize na nyinyi, zile penalty tatu za Simba sahihi au kuna ambayo na nyinyi mna wasiwasi nao? Tufanye kama tunazungumza mjadala.
Kwangu mimi naona ni clear zote penalty.
Ya kwanza ndio ilikuwa ina ulakini.
Kwa nini na walakini?
Kwenye watu hawajajua kama mwamuzi ameweka penalti, yule Erasto Nyoni ameshika ama amemvuta Shomari Kapombe.
Mimi naona kabisa Shomari anageuka tena, bahati nzuri sio ya kificho. Unajua kuna shika nyingine ya chini, nyinyi mnajua unacheza mpira, si ndio? Unaweza kumbana mtu kwenye bukta au kumbana mtu shati kwa nyuma, ananyosha mkono kumvuta, inaonekana wazi kabisa. Mwingine anasema bana, kweli penalty nimeziona ni halali, lakini mbona nyingi sana? Kwa kumbe ukishatoa penalty ya kwanza ukatoa ya pili, ikatokea nyingine ya tatu, unatakiwa usitoe kwa sababu zimekuwa nyingi sana. Na ndio maana kuna mtu aliniambia bana, Yanga mechi mbili wamepata penalty 4. Mimi nikamwambia hata wakipata 10 sawa, inalingana na wanaocheza nao. Na mimi nilifikiri labda nitoe ushauri, nilipata taarifa sijui kama ni kweli, lakini kwamba Namungo alikuwa na ahadi ya mkwanja kuifunga Simba. Sasa zile ahadi zinapotolewa zisiwachanganye wachezaji wakatoka kwenye ile kariba yao ya uwezo wa uchezaji. Yaani concentration iwe kubwa kwenye uchezaji zaidi kuliko vile walichokuwa wamekifanya. Kwa hiyo mimi kwa refa alivyochezesha, ndio maana nilikuwa nawaambia watu wananikatalia, labda na mimi niwaambie, nilikuwa nafikiri refa kama yule apewe dabi. Kwa sababu exactly.
Maana ilikuwa ni top performance.
Watu watatoa timu uwanjani. Maana Namungo bado kidogo tutatoa timu uwanjani.
Wangetoa timu kwa mambo yao ya hovyo, yani kwa sababu ya concentration yao ilikuwa chini na waliamua kucheza kwa kumana badala ya kucheza concentration ambao game plan yao ilikuwa ni nini. Lakini yule refa angekuwa ni refa dhaifu, nataka kuhakikishia kama angekuwa ni refa dhaifu ile mechi ingeweza kuharibika sana. Lakini alikuwa na msimamo wako na ni refa yule ambaye ameamua bana mechi inachezwa inachezwa. Kwa hiyo ukipata refa kama huyo, na mimi niwaambie jamani, sisi tunaharajiga tu katika marefa wanacheza kimataifa, kwa maana marefa wakati tunahitaji kuwa na marefa wengine. Na siku hizi kama mmegundua hawataki CAF na FIFA, wanataka waamuzi kwanza pia wenye hate. Unajua hilo? Kwamba waamuzi wa katikati anatakiwa mwenye hate. Hate mfano kama ya Mzumbe vile. Ukiona hate kama ya Momo wanamkataa. Wanasema huyu anatakiwa awe assistant referee. Umeshaelewa? Kwa hiyo inatakiwa kuwa na marefa kama kwanza unamwona ameenda juu, confidence yake iko kubwa na kazi yake kaifanya vizuri. Mimi yule mwamuzi kiukweli naona ameifanya kazi yake vizuri, na ligi yetu inatakiwa ina hadhi ya waamuzi wanafanya namna ile.
Na Namungo kiukweli kama wataendelea na zile tabia, hata tukija kukutana tena labda na Yanga, timu nyingine kubwa, watasema tena wanaonewa. Mimi nataka ukiniambia ni washauri, nitawaambia wawekeze kwenye kucheza mpira badala ya mavurugu vurugu ambayo hayana sababu za msingi.
Robo finali Simba na Al Masry tarehe 1 kwa tarehe 2, lakini marejeano yatakuwa tarehe 8 kwa tarehe 9. Kwanza
Kuliko Young Africans, kwa sababu inawezekana labda Prince Dube amefunga mabao mengi, lakini mmekuwa mnamsema zaidi, tofauti na Ateba ambaye ana magoli yupo nyuma kwa Dube, lakini hamumsemi vile ambavyo mnavyomsema Dube.
mnamsema tu
Nani huyu Dube anasemwa nini?
Yaani Dube anasemwa zaidi bwana sio striker, ni striker wa kawaida, lakini Leonel Ateba
anakosa magoli mengi, anateleza nini,
Unajua kwanza, sikiza nikwambie kitu kimoja. Mzumu, nani Dede pamoja na Ali. Mimi nimekuwa siku nyingi kwenye huu mpira. Najua wazee wanazungumza wakati gani. Na kama wazee siku hizi wameanza kuzungumzia mambo ya ufundi, na niliona wamezungumza kwa wamemtaja Jemedari. Nikampigia simu Jemedari. Sijaongea naye siku nyingi sana. Nikawa namwambia Makonde, sasa hivi umekuwa taasisi. Kama ukiona hadi watu wanakwenda kukaa na kuzungumzia wewe, maana yake umekuwa taasisi. Wazee wanajaribu kushindana na facts. Na wazee kwa nini wanakwenda kuzungumza, nyinyi wote mnajua. Ni mambo ya kizamani sana, yamepitwa na wakati. Na mimi nilifikiri wazee wana mambo mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na Yanga. Wazungumze kuhusu transformation imefanyika vipi, wazungumze kuhusiana na timu yao mpaka leo haina uwanja, kuna ahadi za Yanga. Unajua sasa ndio wanaongoza kwa wale mnaita ni ramani za viwanja, si ndio? Yanga wanaongoza kwa hizo. Wazungumze hizo hazijafanyiwa kazi, wazee warudi wazungumze. Je, Yanga kwa inaingiza kiasi gani kwenye jezi, inazipata hizo hela au izipati? Kama imezipata zimefanya nini? Wazee wahoji mahesabu ya Yanga inaingiza kiasi gani na faida yake ni nini? Wahoji watu walioshikilia Yanga wana haki, wanafanya haki na Yanga au hawafanyi? Hivyo ndio vitu wazee wanapaswa wavizungumze. Leo wanakwenda kuzungumza mambo ya nani? Kwanza mimi mnafikiri Dube kati ya watu ambao mimi nimesema siku nyingi sana, mimi naamini Dube atafunga. Nilikuwa naamini sana Dube atafunga. Nafikiri ukiangalia clip zangu zote za nyuma kwamba time will come, nafikiri sababu nilikuwa nasema Dube amesha prove kwetu sisi kwamba ni mchezaji mzuri na ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo it's just a matter of time, kuna vitu vitakwenda vigumu lakini kuna siku atafunga. Sasa labda wanawazungumzia wachambuzi wengine, lakini na mimi kwa sababu hawajanizungumzia na mimi niwazungumzie wazee, wayazungumzia haya mambo ya msingi ya kuisaidia Yanga. Haya mambo ya Dube sio ya nini, waache, ni mambo ya uwanjani. Wazee wakae nyumbani wajipumzishe, waangalie mpira. Waachane na kwenda kuwazungumzia watu. Sio kuwazungumzia watu kina Jemedari, kuwazungumzia watu ambao wao hawawezi kuja kuzungumza. Wazee wetu sisi watu tunawaheshimu, hatuwezi kuwavunjia heshima. Wale ambao wanaotaka kuzungumza waje mbele wazungumze ili tuwajibu sisi. Sababu unajua mimi shida moja sijaelewa. Nyinyi watu wa mpira, watu wanapenda kuogopa. Kwa nini watu wanapenda kuogopa? Yaani watu wakiongea wanakukasirikia, tutakupeleka mahakamani. Wengine sasa wewe kutumia watu kutukana. Mimi hebu niangalie toka watu wamenitukana. Na sasa hivi kila siku napambana na mazoezi nipungue. Kama matusi angekuwa nakondesha mimi leo nisinge kuwepo. Si umeshaelewa? Sasa ukitukana na mwenda wazimu kwa nini unakonda? Si unaniona mimi nazidi kuwa bonge, napata shida, napambana na mazoezi kila siku ili nikonde. Hawa wanaotukana mbona hawanikondeshi? Kwa sababu na wadharau wote. Nasikiliza mtu ambaye ana hoja ninaweza nikamjibu. Kwa hiyo wazee wetu sisi bini waombe, waachane na hao mambo. Jemedari kama ana hoja zake, wamjibu hoja zake, si ndio? Wasianze tena kuanza kumtumia wazee, eti wazee wamsemee Jemedari si na nini. Yule Jemedari mwenyewe unavyomuona yule Makonde ataogopa, kwa hiyo akisema vile ndo ataogopa. Acheni bana, wazee bana, hebu msiwasumbue wazee, wacheni wazee wakae. Nyinyi wenyewe njooni mzungumze tuwasikie hoja zenu bana.
La mwisho jembe, la mwisho
Msitaka kwenda masjidi sasa, hao unaowajua.
wenyewe akina nani?
jembe, la mwisho kabla hujaenda masjidi, ili Mungu akakupe baraka.
Amina inshallah.
Mimi nataka bwana uniambie, maana sasa hivi kila mtu anapokuwa anafunga labda Simba, Yanga, utasikia bwana tawi la fulani, tawi la fulani. Kwa nini imekuwa hiyo?
Matawi yamekuwa mengi.
Yaani kufunga
Manake mimi nafikiri yani labda Simba akimfunga mtu fulani ni tawi lake, Yanga akimfunga, mimi nafikiri kwa taswira ya soka letu, manake limepanda hadhi, hayo taswira nzuri watu wanavyoichukulia huko nje, mataifa ya nje.
Yaani timu sasa hivi ikifungwa ligi namba 4
tawi, Simba wana tawi. Unajua mimi najua watu wanasema tawi.
Namungo ndo tawi lao.
Sasa
Kama Yanga na Singida hivi.
atakuwaje tawi la Simba wakati wale wanadhaminiwa na GSM? Wale Namungo si wanadhaminiwa na GSM?
Ndio.
Sasa